Wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amezitaka taasisi mbalimbali nchini zinapofikiria kuwa na miradi ya ujenzi wa majengo ya serikali kuangalia mitazamo na kukidhi mahitaji makubwa ya sasa na baadaye.
Observation yangu nimesema no, tunapojenga mara hii miradi ya majengo ya serikali lazima tuwe na kanuni na tuongoze kwamba vitu kama hivi, makosa kama haya labda yasitokee tena huku tunakokwenda. Of course kama haiko tuanao eneo, lakini jengo hata kama wataongeza annex na nini, lakini kuna ile main building lilitakiwa li reflect our planning, our thinking na our future vile vile.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika hoteli ya Verde Mtoni, wilaya ya Magharibi A Unguja, alipotembelea maonesho ya masuala ya ardhi, makazi na maendeleo ya ujenzi yaliyoandaliwa na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar. Ameshauri Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha kufikiria namna bora ya kuwapunguzia mzigo wa kodi na tozo nyingi wananchi na wafanyabiashara, hususan wanapofanya miamala ya masuala ya nyumba na ardhi.
Ni wito wangu kwamba hebu tukifanye kiwe kikubwa zaidi mara nyingine, kwa sababu kuna mambo mengi nadhani katika suala la ujenzi na makazi ambayo tunahitaji ku explore, tunahitaji watu waone wa kipato cha chini, wa kipato cha juu, lakini na pia kinaweza kikazalisha biashara nyingi kutokana na nini. Lakini kubwa niseme kwamba moja katika eneo tulizingatie sana kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ni kutazama mzigo wa kodi kwa watu wanaofanya hizi miamala ya nyumba na ardhi. Bado mimi nahisi ni mkubwa sana, ipo room kwa kuwapunguzia watu mzigo, na kadri tunavyoweza kuifanya ikawa rahisi, ikawa mepesi, tunapunguza hii watu kufanya kupita njia ambazo sio rasmi.
Pamoja na shukrani alizotoa kwa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Joseph John Kilangi, ameahidi kuboresha maonesho hayo pindi ifikapo mwakani.
Na umeona kazi zetu mbalimbali na hawa ni wadau wetu. Tunategemea mwakani panapo hai na uzima, mambo yanaweza kawa ni mazuri zaidi. Tukushukuru sana.
Mapema kabla ya shughuli hiyo ya maonesho, Mheshimiwa Othman alihudhuria mwaliko wa chakula cha mchana ulioandaliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa ajili ya kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Burundi, Rais Evariste Ndayishimiye katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.